Wamekuja hapa wote.
Serikali kupitia Wizara ya Maji na Unyunyiziaji Mashamba Maji imetangaza kujenga vizuizi zaidi kando ya Mto Nzoia katika eneo la Budalang'i ili kusitisha mafuriko yanayoshuhudiwa mara kwa mara na kutatiza maisha ya wenyeji katika eneo hilo. Akizungumza alipozuru eneo hilo, Waziri wa Maji Eric Muga alisema tayari serikali imetengeneza handaki katika eneo la Mabinju ambako kumekuwa kukishuhudia mafuriko mara kwa mara, huku akiwahakikishia wakazi kuwa vizuizi zaidi vitajengwa ili kukomesha mafuriko katika eneo hilo. Aidha, wamewahimiza wenyeji kuyatumia maji yaliyohifadhiwa kuendeleza kilimo ili kujiendeleza na kutosheleza chakula.
Pia mtengenezee small dike pande ile ingine, ili maji ikiteremuka hapo tuko napata maji na pumping. Sasa inakuja na gravity, na inapokuja na gravity ni mingi sana, so sometimes ina overflow pande ile ingine.
Tusipotengeneza ongeza hii dike, lakini haitakuwa as deep as this one, huku itakuwa bit shallow, ingawa ni mbali, lakini it may not take as much money as the one tumetumia, lakini tukiisongeza ndio haya maji, kwa sababu sasa vile tumefika hapa sasa, ikifika hapo inazunguka tena inaweza rudia sisi pande hii. So tukienda tukiifungia pale Sigomere, tutakuwa you have sorted us forever.
Bado tukiendelea mtazamaji.